Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya utetezi wa haki ya umiliki wa ardhi, mshauri wa mambo ya kisheria KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Mchungaji Manford Kijalo amesema UEM imewapa nafasi ya kupaza sauti kutetea haki kwa waathirika wa umiliki wa ardhi ikiwemo yatima na watu wenye ulemavu pamoja na wajane kwa malengo ya kujenga jamii yenye usawa na maelewano.
Kwa kutambua hili, wametushirikisha kampeni hii na hasa katika kuvaa viatu vya wanaoteswa na kunyanyaswa, ili kwa mzigo wa kipekee kabisa, kwa sababu ya kuvaa viatu vyao na kutambua maumivu yao, tuwe sauti ya wasio na sauti na tuwe sehemu ya uelimishaji kwa wasiojua haki zao na namna ya kuzipata hizo haki. Zaburi ya 31 mstari wa 15 inasomeka, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniponye na adui zangu, nao wanao nifuatia.
Naye afisa wa utetezi wa haki, amani na utunzaji wa mazingira, ofisi za UEM kanda ya Afrika Mashariki, Mchungaji Jean Bosco Kahongya Kambale amesema wamejikita katika kupambana dhidi ya ubaguzi kwa watu wenye ulemavu na wasichana wanaopata ujauzito katika umri mdogo, na kampeni hiyo itafanyika katika makanisa mbalimbali, wanachama wa UEM pamoja na vyombo vya habari.
Tunafanya kampeni kuhusu mada maalum. Miaka miwili, 2021 na 2022, tumejikita katika kupambana na ubaguzi na unyanyapaa dhidi ya watu fulani kama vile walemavu, yatima, albino, wasichana wanaopata ujauzito katika umri mdogo na kadhalika. Mwaka huu tunazindua kampeni mpya ambayo itafanywa kupitia makanisa mbalimbali, wanachama wa UEM pamoja na vyombo vya habari.
Catherine Masaba, Mlimani TV, Elimu Kwanza.